Endesha baiskeli nayo kazi. Leo nimefurahi tena kuja mbele yenu ndani ya VoxPOP, nafasi ambayo nakupa wewe Mtanzania ya kuzungumza kile ambacho unakifikiria kutoka moyoni mwako, chochote kile. Leo tutazungumzia kazi, yani ni jinsi gani ambavyo mtu au kijana anaweza akafanikiwa. Ni poa sana tukianza kujadili masuala ambayo yanaweza kutubadilisha vijana tukatoka katika nafasi moja mpaka nyingine. Je, ni bahati au juhudi eh? Ni bahati au juhudi? Yani mtu anajituma na mtu ambaye ana bahati inakuwa kuwaje? Hapo wengine wanasema eti oh, mbona ngine, kuna wengine wanatoka kwa bahati sijui nini na nini na nini, hamna hivi. Mimi leo nimejiuliza tu nikatamani na wewe Mtanzania mwenzangu nikuulize, kazi, nguvu, ni nini anachokitaka kutoka hapo? Nikazungumza na wale watatu na wakaniambia kuhusiana na swala hili.
Mafanikio kwangu ni bahati, lakini bahati yenyewe inatengenezwa.
Hapana, haiwezi kuwa bahati.
Unaposema bahati, bahati ni kupata kitu ambacho hujatarajia, au sio bwana? Na ni vigumu sana kupata kitu ambacho hujatarajia.
Kila mtu anahitaji mafanikio, lazima upitie, kuna mambo magumu lazima uyapitie.
Ni mipangilio pamoja na juhudi.
Kwangu mara nyingi ni bahati, japo sometimes natumia nguvu, lakini mara nyingi huwa inakuwa ni bahati.
Kwa hiyo bahati unaitafuta wewe mwenyewe.
Huwezi ukasema tu kwamba ni bahati from nowhere tu bahati itokee, hapana.
Mtu ili aweze kufanikiwa ni lazima afanye kazi.
Saa nyingine inaweza ikawa bahati au kujituma.
Kujituma, bidii na kuipenda kazi, na anakuwa anaipenda na kuiheshimu, na anakuwa na bidii ambazo zinaonekana hata kwa watu.
Kujituma kama kijana na kuweza kufika hatua, kupiga hatua moja hadi nyingine.
Kusali ni kitu cha muhimu sana, hicho ndio cha kwanza, kwa sababu hata ukishasali Mungu anaweza kukupa njia.
Huwezi ukasema tu from nowhere mtu ambaye hujitumi alafu unakuja kufanikiwa, hapana.
Ya, hata katika maandiko matakatifu tunaambiwa asiyefanya kazi na asile.
Kijana mwenyewe hajajua kujichanganya vipi na wenzake ili apate mafanikio, kwa sababu unaweza ukawa unajituma lakini upo peke yako, alafu hujui namna gani ujitume, njia gani zitakuletea mafanikio.
Baadaye unasema jamani, na bahati nimepata kazi sehemu fulani bwana. Kwa sababu gani? Ulionyesha uwezo.
Ehe, na pia kuna wale watu mtu ana fight yani mwanzo mwisho, lakini ndo vile tena.
Kufanikiwa kunahitaji kujipanga, kufanya maandalizi ya maisha ya baadaye, kwa sababu kufanikiwa sio swala la siku moja.
Saa nyingine ni bahati, yani mara nyingi inakuwa bahati tu, bahati yako.
Sio kwamba ni bahati peke yake, nimekwambia na effort pia zipo, lakini unaanza kwanza na Mungu. Sio kwamba pia ni bahati totally, kwamba ni bahati tu. Effort zipo, hamna ambaye hatumii effort.
Kwa hiyo lazima uangalie wenzako wanafanyaje, wanajituma, lakini wanachukua njia gani zaidi ili kufanikiwa zaidi.
Chukua majukumu muhimu katika maisha yake na si kusema kwamba kufanikiwa kwa kijana ni kwa bahati mbaya. Katika maisha hakuna bahati mbaya, na waliofanikiwa wengi walianzia mbali mpaka kufika pale walipo.
Anajituma na afanikiwi, labda anafanya kazi alafu pesa yake labda anaipeleka sehemu nyingine, labda anahonga, anakaa, anakunywa. Yaani hapo hamna mafanikio yote yanayotokea. Lazima ukipata kitu chako kidogo unakitunza kwa ajili ya mafanikio ya baadaye au kesho kesho kutwa.
Mimi nawaomba tu kwamba vijana wajitume, lakini sio kwamba mafanikio kwamba eti yanakuja kwa bahati, hapana. Mafanikio yanakuja kwa kujituma na kuipenda kazi yako.
Kwa hiyo kijana, mimi nakushauri piga kazi, piga mzigo bwana, eh? Achana kulalala kutegemea bahati. Bahati wanazo wachache. Of course Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kutupa vitu kama hivyo. Kama unavyojua kila siku pita YouTube Isaac Jolam, Instagram pichamaisha. Mpaka wakati mwingine, au sio? Nakapiga kazi bwana.